Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Janet Bene, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mtendaji Mkuu wa CCBRT Erwin, Mtendaji Mkuu wa Vodacom Reni Meza, mabalozi Umoja wa Ulaya, Ireland, Belgium, Uingereza na mwakilishi wa serikali ya Uholanzi, wafanyakazi wa Vodacom, wafanyakazi wa CCBRT, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana. Leo nimefurahi sana. Ni siku nzuri sana. Kwa nashukuru kwa kualikwa kuja kuona hatua tuliyopiga toka tumetembea tarehe 18 Februari mwaka huu. Maana tulikuwa tunakwenda kwenye harambee nyingi, tunatembea sana, lakini baada ya pale kuambiwa hasa kumetokea nini na maendeleo yakoje, si mara nyingi sana. Kuna mahali watu wanakuja wanapiga picha na rais wakiahidi kuchangia, alafu wanaingia mitini. Kwa kweli leo ni siku ya furaha kubwa, furaha kubwa kwamba ile jasho tulilitoa kutoka pale Golden Tulip mpaka hapa halikupotea bure, kwamba ni jasho ambalo limetoka, lakini matunda yake yanaonekana. Tulitembea siku ile kwa ajili ya kuchangia tiba ya fistula kwa ahadi ya kampuni ya Vodafone duniani, ambaye ndio mwenye kampuni ya Vodacom kwa hapa. Leo tumekuja kupewa matokeo. Ahadi ni kuchangia dola milioni 10 na ushei, lakini kwa mpaka sasa wamekushapata zaidi ya milioni 5, kwa zaidi ya shilingi bilioni 8 zimekushapatikana, na zitabakia hizo kama 7 hivi na ushei. Kama 8 zimepatikana katika miezi hii 7, hizo nyingine zilizobakia zitapatikana tu. Kwa hiyo tunawashukuru sana tena sana, nyinyi ni waungwana, mmeahidi, mmetimiza ahadi yenu. Lakini maana yake nini? Kutembea kwetu si kwa ajili ya pesa. Tulitembea kwa ajili ya kutoa mchango wetu ili kina mama wenye maradhi ya fistula waweze kupata matibabu. Tumsikia Erwin akituambia duniani wako kina mama milioni 2, hapa nchini inakadiriwa kuwa wako 31,000 ambao wanahitaji hayo matibabu. Na CCBRT kwa msaada wa kupitia M-Pesa mwaka huu wanategemea kwamba wataweza kuwapa tiba wakina mama 500 na wana matumaini ya kuwafikia 1,000, na kuna matumaini kwamba kina mama 8,000 watapata matibabu hayo katika kipindi cha miaka 5 hii. Hilo ni jambo moja ambalo limetufanya tutembee, kwa kwamba pesa zimepatikana na kwamba sasa wakina mama 1,000 wanaweza kupata, wana matumaini ya kupata matibabu. Kwanza tunao 500 wana hakika, na tunaweza kufikia mpaka 500 wakapata matibabu. Kwa kweli ni jambo la faraja kubwa, ni jambo la kushukuru na jambo la kuwapongeza sana wenzetu wa Vodacom kwa kutufikisha hapo tulipofikia